To my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning my good people. By the way, kama kuna watu ambao Mungu amewapendelea, kama kuna watu ambao Mungu ameamua waendelee kuishi na shetani asije akawagusa, ni Senior Dave. I'm telling you that nikiwa najua ni Senior Dave. Maana yale mambo ambayo yamefanyiwa Senior Dave, kama Senior Dave alikuwa auawe saa hii vile tunazungumza, hangekuwa anaongea, angekuwa ameenda. Kama Senior Dave alikuwa maybe aibiwe vile kila kitu kwa nyumba yake, mahali anaishi na pia kazini kwake, kila kitu iende, angekuwa amefanyiwa Senior Dave. Lakini pia to some point huwa ninaangalia ninaona kama kuna vile Senior Dave anaarau vitu zingine zinamfanyikia. My good people, I'm not against Senior Dave. Kama kuna watu ambao wanapenda Senior Dave ni mimi. Ndio manake nikiona kitu yenye iko wrong lazima niseme, tukemee kitu mbaya, Senior Dave abaki akiwa huru. Sasa hivi mnaona magaidi wameingia kwa studio. Wacha niwaite magaidi na waroki na majini kila kitu. Maana Mafingumu alitangulia kuja hapo, akafanya masakasi yake, akafanya masakasi yake, akaongea akasema, this will be my territory until you be back. Alizungumza, mlimuelewa. Alafu kukaingia huyu jamaa anaitwa Stano hapo hapo kwa studio, na yeye akaongea zake, akafanya zake, akafanya zake. Saa hii ameleta a group of people who want even to steal from Senior Dave's studio. Lakini ujumbe muhimu kwa Senior Dave, mimi niliwahi mwambia hapa mahali anaweka studio yake si pahali pazuri. Unaweza kuja ukarealize even the owner of that plot ni Team Bravo. I'm talking just that. Lakini ningependa kama uko hapa unapenda Senior Dave, fikiria haya mambo na kuambia mara mbili mbili, na to raise an alarm for Senior Dave, tuone kama anaweza akaelewa ni nini ambacho kinaendelea, because mimi to some point ninaona ni kama Senior Dave haoni kile kitu ambacho kinafanyika. Utaniambia vipi watu wakuje waingie kwa nyumba kwa studio ya Senior Dave, halafu waamue like wanataka kubeba hizo viti zote waende nazo, and they are serious, lakini baadaye I'm very sure hakuna mahali wanazipeleka. Itakuwaje hivyo unless tuambiwe chenye kinaendelea? Mimi nakwambia hivi, sometimes watu wanaona kama mimi naongea vibaya, but I'm telling you the truth, because uwezi ukaingia kwa nyumba kama hiyo. Hiyo ni ghorofa bwana, tumewahi iona, ni apartment kubwa, sio Senior Dave anaishi hapo peke yake. Halafu niambie ati hata watu wenye wako hapo around hawataona hawa watu ambao wanaenda na vitu zake, ama hawajaona hata hawa watu wenye wameingia hapo ndani. Kwani hiyo nyumba iko inakaa vipi? Mahali mtu anakuja tu anaingia vile anataka na akitoka anatoka tu penye anataka. Unless what I'm thinking ndicho kinaendelea, because there is also a time wakati Elvis walikuwa wamezungumza tena wakasema vizuri that yule watchman mwenye alikuwa kwa gate aliondolewa, halafu they were given key, funguo. Kila mtu kwa hiyo plot kuna funguo ya kufungua, and they make sure that the gate is closed throughout.
Sasa ndio mimi najiuliza, huyu mwenye anaruhusu hawa watu wanaingia hapo in and out, in and out, wanaingia tu vile wanataka, ni nani na yuko wapi na anawaruhusu wanaingia kwa intention gani? Ndio nifike to my conclusion that Senior Dave, kikulacho kinguoni mwako. Na ndio niliwaambia mimi hii mateso ambayo mnaona hapa kwa Senior Dave. Don't wait for it to end you. Don't wait. Kama uko hapa unangojea that hizi sarakasi ambazo unaona hivi up and down zitafika mwisho. You are a roast, my friend. You are a roast. I'm telling you, umepotea. Hizi sarakasi haziishi hapa kwa Senior Dave, haziishi until the time Senior Dave atajiangalia, angalia hapo round, nani anakaa na yeye, marafiki wake ni nani, hapa mahali anakaa kwa nyumba wanaishi vipi, hapo kwa studio. Ikiwezekana, mimi nilimwambia na kitambo hamisha hiyo studio, lakini it's as if Senior Dave aliongelewa misumari hapo, aliongelewa to a point hawezi, akatoka akatafuta nyumba ingine mahali kwingine, akarent, akaweka vitu zake hapo ndani. It's as if hiyo ni nyumba yake permanent yenye anasema hata kama hali imekuwa mbaya nitatoka kwangu niende wapi? That is how it seems, because there is no day nimesikia Senior Dave akisema hapa labda hii nyumba ndio ya kukaa vizuri. Manake there is no way watu wanaweza wakakuja tu kwa nyumba yako tu wanaifanya tu ovyo ovyo hivyo tu, wanaingia tu wakitoka, wanaingia wakitoka. Kwani hata maneighbors hapo hawawaoni kuna watu wameingia hapa? Na sasa if I'm thinking wrong, ni kwa nini hawa watu wakija always kuiba kwa studio ya Senior Dave? Ni kwa nini? Nataka tuelezane na wewe vizuri, tuulizane vizuri. Ni kwa nini hawajawahi iba? Ni kwa nini wakibeba vitu wanabeba, wanapangua, wanapangua, wanafikisha kwa mlango, wanarudisha, wanafikisha kwa mlango, wanarudisha? Ama mimi ndiye ninaona vibaya? Because it's not even the first time an attempt to steal from Senior Dave imefanyika many times. Hata ile siku Kibranyashi alikuja wakacorrect vitu zote, makamera, sijui nini, mabetri, ma laptop, kila kitu kikawekwa kwa kiti. Wakaamua wanataka kutoka nazo, kufika kwa mlango tena sijui wakafanya vipi, wakasiacha sote hapo ndani. Senior Dave wakaacha kuunganisha. So I'm thinking like, hey, basi tuseme Senior Dave pia kuna kakitu kako hapo kwa mlango kanazuia these people wakisaa hizi ipa hizi vitu, wakifika kwa mlango wanaona hapana, wanarudisha, wanaacha hapo wakienda. Manake hizi vitu hazijaibiwa. Remember, it's not the first time. Vile nafikiria, si eti nafikiria vibaya. I'm thinking okay and I'm good. And when I'm telling you this, there is something that I know that you don't know. Na hiyo statement muielewe kila siku. Ni kwa nini nakwambia hivyo? Mtakuja kuniambia. Oh, mtakuja kuniambia. But all in all, sisi tuombee Senior Dave. Lakini adui mkubwa wa Senior Dave ni Senior Dave mwenyewe. Maana kama anaona hii studio imekuwa hivi, angekuwa ameamua kuteka na action. Hii tata ya kuama kwa hiyo studio, aende kwa studio ingine. Manake ni kama hata kama penye walienda Zanzibar, tulikuwa tumesema wakienda Zanzibar wakirudi mambo yote itakuwa imeisha, kila kitu imenyooka. Hizi vitu tunaona hivi hatungeona, but they are still here. Ndio nakwambia haziwezi isha, haziwezi. Ukiona nasema vibaya, just wait. Mradi uko hapo na mimi niko hapa na Senior Dave yuko, tutaona. They will not come to an end. Wait tu. Ochea takuja kuniambia.